Blaza. Ah, oya bro.
Ipita lingine.
Ah, mimi nakwambiaje? Vile vitu ambavyo wewe ulivyokuwa umevilipa, umeona bwana, mimi sijatumia hata kimoja, mimi sijatumia. So wewe umechukulia nini ndizi? Ziko vile vile, umechukulia yale matunda, sijui nini, maepo wa nini. Yaani yale yote nikapewa jamaa eh. Sasa mimi nimefika pale nataka nitoe hela, jamaa akaniambiaje tayari. Umeona umeshalipiwa. Kama nimelipiwa na nani? Sasa wakati mimi naangalia hivi naona tu umkongoja ndio unaishia, mimi nikajua tayari bwana. Sasa vile vitu vyako bro, nenda kavichukua viko pale.
Vile vitu vya kwako kijana, mbona nimekutunuku?
Eh. Huyu mtu ndo kunini? Wewe bro una wazazi?
Mimi mzazi naye, familia nayo.
Una familia bro? Pia. Sasa ndo ilishe familia yako, sio mimi.
Mimi nataka nikuchukue nikuingize katika familia yetu. Wewe hutaki kuingia katika familia yetu?
Ah. Kama unataka swahabu, wafanikishe kwanza wazazi. Eh? Wewe una ndugu chungu mzima wewe.
Mimi nataka cha kwanza nakuwa nilikupenda. Hizi nywele kama za kwangu. Kwanza uwembamba wote nzuri kijana eh. Tatizo lako ni nini?
Eh bwana bro, niache bwana.
Hapana, usiwe na haraka. Bwana, usiwe na haraka. Mna tatizo nini?
Sio, wewe kwani unataka nini kwangu wewe?
Kwani hujui?
Ah, wewe unataka nini?
Hujui ninachokitaka?
Sasa najua vipi? Yaani wewe niambie unataka nini bro?
Kitimbu mimi nimemlipia wala kukasirika. Bwana, Haji nimemlipia hakukasirika. Alikadhalika naye Sefu wamlipia tena ule kanona hasa ule nene ule. Kanona kama yani wewe umekonda kuliko ule Sefu.
Sasa si yeye bro, mimi nakwambia si mimi sitaki urafiki na wewe bro.
Alalamiki kama nimemlipia.
Mimi nakwambia sitaki.
Hapana, usifanye hivyo kijana, wallahi utakuwa unanitia katika mashaka.
Sasa ndio nakwambia, kwani unafosi urafiki? Urafiki wa nini unafosi? Mimi
Kwani
Bwana Gobo,
sitaki nakwambia.
kuna ubaya?
Eh.
mbona tangia natoka uchochoroni nasikia wewe tu makelele yako nalumbana na huyu bwana, kuna nini?
Wewe sikiza. Wewe mfano mtu kakulipia. Si ndio? Leo unataka umlipe, anakwambia umpe kitu kwenye mwili wako, unampa nini?
Ndio bwana. Hapo sasa siri ya ngata naijua mtungi hapo.
Mtungi vipi bro? Mbona unazidi kwa mjinga?
Ngoja kwanza nikwambie, mtu mimi kama nanilipia namuona siwezi kukubali, lakini kama hili litakuwa issue ya serikali mimi nakubali tu.
Eh. Eh. Toka lini baba serikali yetu kakulipia?
Sasa huyu bwana katoka serikalini kapewa pesa akawasaidia watu mtaani, kuna ubaya?
Eh. Eh.
Huyo ni mwema, ndio maana tunasema Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Huyo bwana ni mwema sana.
Na huyu bwana lazima ainge peponi
Huyu bwana wewe inaonekana dini anaijua huyu.
sana, wallahi sana.
Sasa bro, Lingo, yule mtu ambaye aliyekulipia na wewe utamlipa kitu muhimu kwenye mwili wako usichokitolea gharama ni huyu jamaa.
Ndio bwana, ndio bwana, Ndio bwana. Ndio bwana. Ndio bwana.
Eti kuna tatizo kunilipa?
Ni nani? Ni huyo bwana.
Hivi kama mtu yule pale kashakulipia, bwana.
Sura ya huruma, sura ya huruma mimi sihitaji kwenye paji langu la uso.
Hapana, hapana. Nisikilize.
Vidole vyako ujionyeshe wewe.
Basi najionyesha mie. Tatizo la watu nini huku mnako?
Huyu hapana, mtu mbaya, macho yake mekundu huyu hapana huyu.
Sasa mtu mbaya vipi baba? Naye mtu mbaya, naye mbaya, macho yako mekundu.
Mbe huyu bwana huyu ana
Eh.
Hemu nisikilize nikwambie.
taswira ya usoni.
Mm.
Unavyokuwa
Bega langu nitakupasua mbele ya babako na mamako, nitakupasua.
Basi mimi nipasue, nipasue.
Mbona ananiwekea hivi?
Aya.
Nipasue, mimi shazoea.
Aya bro.
Nenda,
Aya sasa.
Nipasue.
Aya.
hapana, imesema ulaniwe shetani mara tatu. Huyu hapana, huyu ni shetani.
Aya baba huyo we.
Wewe hapana. Unaona mwili huu labda, unaona mwili huu labda mimi namna gani mimi nakaza wewe adui katili maishani.
Hivi ushawahi kumuona shetani?
Shetani mara kwenye ndoto.
Shetani ninavyomjua mimi mwembamba kama huyu, lakini wewe mnene umenona, wewe usikakuita shetani.
Eh bwana bro. Mimi usinifananishe na shetani bro wangu.
Na sijanona mimi.
Kweli nakwambia usinifananishe kabisa na shetani. Wewe unamjua wewe?
Nashangaa unamtaja shetani.
Sasa mimi usinifananishe na shetani.
Umfananishe na huyu.
Ongea na huyo ya kufananisha hivyo.
Hivi kwani siku zote usiona kula nguruwe la unaona?
Kwa hiyo wewe yani,
Sasa huyu nguruwe bro. Sasa unaona eh.
Nataka kitu kilichonona.
Anakwambia nguruwe. Eh, wewe umeona bro.
kwa hiyo mwanangu mimi nguruwe.
Eh.
Nguruwe babako.
Hapana.
Nenda zako we nguruwe babako.
Wala sijamaanisha hivyo.
Sasa eti nguruwe nani?
Ila nasema hivi,
Nguruwe nani?
Eh, nguruwe wewe.
nasema hivi kwamba nataka vitu vilivyonona.
Eti.
Huyu bwana shamalizana naye.
Ah, oh bro hii.
Kumbuka kumaliza.
Ah, bro, bro.
Sina tatizo naye kabisa.
Ah, liko.
Ila weye bado na tatizo na weye.
Eh.
Kwa nini hasa hutaki kile ninachokihitaji?
Kivipi yani? Kivipi yani?
Sogea hapa kidogo.
Bwana bega mimi nimesema, kwa nini sasa wewe unang'ang'ania sehemu moja?
Ah. Eh, liko. Huyu hapa eh.
Ndio. Kaa hapo hapo katikati.
Sio mtu ukaa naye karibu. Hafu sio mtu mzuri. Sasa wewe bro umemalizana na mimi nini?
Oh, bwana.
Sema ukweli wewe.
Jamaa, hebu nisikie.
Mungu anakuona, sema ukweli Mungu anakuona.
Huyu bwana kanikuta.
Huyo hapo bwana.
Ha. Habari yenu?
Eh.
Salama tu.
Salama, asalamu alaykum.
Ha?
Asalamu alaykum.
Ah, umeona?
Ha?
Umeona?
Hiyo nimeiona.
Eh.
Najisikia raha.
Ah ah.
Najisikia raha.
Unajua nini? Yuko umetoka huko.
Eh.
Nashikia hapa makelele tu bulasha yuko nalalamika wewe. Wewe yuko nalalamika kitu gani?
Mweleze. Uje walevi wanakuwa na pointi sana.
Ha.
Huyu anasaidia, atasaidia hili jambo.
Eti bro wangu.
Ha.
Kwa mfano mtu umekaa umekuja
Ha?
Macheke.
umelipiwa.
Sasa ni yeye yule alikulipia. Si hata kana wewe umlipe kitu kwenye mwili wako. Sasa wewe unamlipa nini?
Ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Unajua usiogope mambo hiyo ya kulipiwa.
Eh.
Mimi sasa hii nimetoka kwa baa ile.
Eh.
Mekunywa bia 14.
Eh.
Mamalisha hapo natoa hela kwa mfuko naambiwa wewe tayari iko imeshalipiwa. Basi mimi
Aya.
Ah.
eh?
Ha.
Sasa kitu uliofanya kamshukuru tu Mungu asante.
Eh.
Wallahi raha raha.
Bwana, mbona unang'ang'ania?
Hebu fanya tena, mwambie afanye tena.
Mbona unang'ang'ania huku wewe?
Eh.
Hapana wala simie.
Ah.
Huyu bwana ndo kansukuma mimi.
Umemwona huyu alivyofanya huyu?
Bana.
Kakufanyaje?
Ah, huyu kweli hapana huyu.
Wewe mwambie urudie tena, kakufanyaje?
Ah, toka kule.
Hebu rudia tena kwanza, huyu hakuona.
Ah, kichwa chako hapana.
Hapana, huyu hakuona, rudia
Nashukuru
Eh.
tena.
Bulasha, mimi iko nashukuru kwa sababu nilikuwa na hela yangu merudi vile vile kwa mfuko.
Ah. Da.
Nilikuwa sijatumia hata gharama moja.
Sasa bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Aliyekulipia unamjua? Unamjua aliyekulipia?
Unamjua aliyokulipia?
Hiyo maswala.
Aliyokulipia ukimjua utamshukuru.
Hata shukuru kwa sababu mimi nilikuwa na budget.
Kwa sababu kwamba kwa sababu kumjua kama atakuja kulipia.
Sasa Ringo, ngoja. Huyu jamaa sasa aliyemwibia atashukuru. Akimuona aliyemwibia. Sasa bro, alokulipia huyu hapa.
Aliyokulipia huyu bwana.
Huyu
Njoo bwana, ngoja nikwambie.
Huyu jamaa, Mbona bwana?
Ngoja nikwambie bwana. Yule bwana sio mtu mzuri. Hapa kuna mageuzi.
Mageuzi hakuna.
Ndio bwana.
Yule jamaa pia hajalifanya chochote.
Ndio bwana.
Wala hatujamalizana.
Ndio bwana.
Hilo tu.
Ndio wewe ni siri yako.
Wewe
Ndio bwana.
Wewe mbona kama uko na yule, mimi nakwambia hatujamalizana.
Ndio, ndio. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kwani wewe yule naye alishakulipia?
Ndio bwana. Ngoja nikwambie kuhusu swala la kulipiwa. Ni siri tu, lakini mimi tayari mbona shalipiwa sana.
Na wewe ulimlipa?
Yameisha, mbona unakazania?
Sasa kuuliza mbona kama macho yako yanaonyesha ulimlipa
Mimi sijamlipia bado. Kwa hiyo unaning'ang'aniza mimi nimpe mzigo. Ila hapa cha kufanya, mimi ninachoona cha msingi, yule bwana mlevi anaonekana, huyu bwana mtu akishalewa pombe yake anaonekana jamaa hamtaki. Kwa hiyo tunaonekana sisi tupige maji na sisi, alafu naona jamaa atakuwa tufuatilii tena.
Bro, ukipiga maji ndio umemrahisishia kazi. Akija ndo vile tu.
Tushaisha sasa.
Kwani wewe ushakupiga maji akaja?
Nani apina bwana, mbona unaniangalia sana mimi? Mimi ajala.
Sasa mbona umetoa wazo la maji?
Ajala yeye mimi nalalaga mwenyewe, mimi sinywagi vitu vikali. Cha kufanya huyu bwana.
Huyu mbona anakuwa mkali?
Bwana nenda zako usitushirikishe sisi bwana.
Malizana na mwenyewe. Afu ukikaa naye sawa,
Nauliza wewe ndio yuko umelipia mimi.
Au
anakuwa kama ana mionzi anakuita hivi.
alafu macho yake yanaonekana wewe umemwangalia sana.
Usishike, usishike.
Hapana.
Usishike. Wewe ndio uko umelipia mimi.
Mimi napenda tu kama nyinyi kwanza nkilewa nyinyi mkota msumbui.
Basi ishia hapo hapo.
Sasa sikiliza. Nina kreti zako hizi? Nina kreti za nina kreti zako tatu.
Tatu Tatu. Basi ishia hapo hapo. Wewe unaweza ukanambia kwamba Wajaluo iko na kaa sehemu gani?
Mjaluo unavyojua mimi anakaa Mombasa kama mie.
Mombasa eh? Kwa hiyo mimi Mombasa naijua vizuri.
Unajua vizuri eh?
Sio kama wewe yuko nafikiria watu wengine. Kwa hiyo wewe ndio umelipia mimi kwa baa pale.
Bado kreti tatu zimebaki.
Alafu ukimalisha hiyo kileti tatu
Akimaliza hiyo basi maisha Allah taonana baadaye.
mimi na wewe.
Baadaye wallahi taonana inshallah. La takhofu la ta'adhim inshallah.
Wewe sikilisha nikwambie kitu.
Naam.
Yaani wewe ni bubu alafu umeingia bungeni. Kwa hiyo uongee kitu yoyote kama seseta.
Na kwa kama zezeta.
Wewe mimi mwenzako naijua Mombasa, iko naijua Ala.
Ebo. Obo.
Mimi ni msaliwa wa Kisumu pale Yala. Kwa hiyo wewe kama alikuwa na misheni yako mefeli.
Hapana, sasa nikafeli. Kwa sababu nina mpango wa kuja huko saa 8.
Wapi?
Nakuja kwako saa 8. Mimi ndo kaidangu.
Wewe uje kwangu wewe.
Ndo kaidangu saa 8 tu kuja kwako.
Wewe uko umezoea kulipia watu eh?
Hivi unajua ile Ibrahim Kitimbu anapokaa pale kwake, mimi nimemlipia yule.
Wewe Ibra ndio umemlipia. Alafu angalia sura za kusilipia.
Ibra mimi
Mimi ningejua kama wewe ndio iko umelipia pale. Singe kunywa mimi.